Hizi hamna haja ya kuitikia, lakini at least nimewasalimia.
Jamani, tusikilizane.
Yeah,
Nitakutoa nje.
kiukweli siku kama ya leo imenionyesha jinsi gani watu wanampenda sana Mwijaku. Imenionyesha jinsi gani, imeonyesha jinsi gani kwamba Mwijaku anaishi na watu vizuri, na hii ni part kidogo tu ya familia yake, na uhakika huo, kwa sababu angesema aruhusu watu wote waje nyumbani kwake wasingetosha hapa katika kasiri lako. Wewe unasemaje?
Kabisa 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 kabisa.
So yeah, mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao wamehudhuria. Imekuwa ni lazima nije kwa sababu namfahamu Mwijaku kabla hata hajawa mfanyakazi wangu. Mwijaku amekuwa ni mtu sijui niseme vipi, ni mtu ambaye yuko black and white. Unaweza ukamuona kabisa Mwijaku kwamba ana furaha, akiwa hana furaha basi atakwambia bwana leo sijisikii vizuri. Lakini yeye amezaliwa kuwa na furaha tu, lakini pia kuwa sawa na kila mtu. Mimi ndivyo anavyonionyesha. Kiukweli amekuwa akinisupport from day one. Kuna vitu ananisingiziaga katika mitandao mingi sana kwamba amekula kibunda, amekula nini lakini ananifeel, anavyonifeel na mimi namfeel. Yaani naelewa kwamba Mwijaku anajisikiaje nikiwa naye karibu, na mimi pia nakuwa najielewa nikiona Mwijaku anajisikiaje akiwa karibu na mimi. Mambo yangu mengi, kazi zangu nyingi huwa ananisupport na mimi basi namsupport. Kuja hapa si kwa sababu eti ni mkurugenzi wa Crown Media ama mimi ndo bosi wake ama mimi ndo tunajuana sana, hapana. Utu wake ndo umenivuta hapa, na vile vile nije kuona anapoishi. Anapoishi ndugu yangu, mwana familia, mwana Crown Media. Hichi ndicho kilichonileta hapa, nione jinsi gani anaishi na watu. And I'm very sure nyinyi waandishi wa habari hapa mtake tu content. Mmekuja lakini vile vile kuparticipate kwa sababu mnampenda Mwijaku. Hilo liko wazi kwa sababu mara nyingi sana naona mna content zake. Kiukweli mimi nawatakia kila la heri na familia yako, your beautiful family, beautiful wife, beautiful daughter.
Amin.
Mwenyezi Mungu awajalie amani, amani, furaha na upendo.
Amin, amin rabbil alamin.
Unapopata amani unaweza ukawa na, yani unaweza ukafanya vitu kwa kufocus. Kama hauna amani mambo hayaendi vizuri.
Kabisa kabisa.
Pia vile vile awajalie mwisho mwema, afya na uzima katika nyendo zenu, kazi zenu, safari zenu, mambo yenu, biashara zenu.
Amin rabbil alamin. Amin. Amin.
Hakuna kubwa ambalo mtu anaweza akamuombea mwenzie wakati wa ndoa, siku ya kuzaliwa na kufa,
Basi.
au vipi?
Kabisa.
Tunakuombea ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atukutanishe tena na tena, utimize tena one plus nyingine.
Amin rabbil alamin. Amin rabbil alamin. Amina.
Amin inshallah. Na ndugu zangu wana Crown Family,
Pigani kelele wana Crown.
Crown Media.
Oh!
Yeah, this is how we do.
This is how we rolling.
This is how we roll. This is how we live.
That's all. Yeah.
Yeah.
Tuko hapa.
Surprise mlionipa na mimi sijafanya surprise.
Yeah, man.
Nimekuja kwa ndugu yangu kwa sababu ni siku yake. Siku nyingine itakuwa siku ya Riyama mwanangu. Siku nyingine itakuwa siku ya Planet.
Yeah.
Siku nyingine itakuwa ya Traveler.
Oh yeah.
Tutahudhuria.
Kabisa.
Tutahudhuria na tuweze kufika mlipo, tufurahi na nyinyi. Siku nyingine siku ya dada Rehema. And this is how we do.
This is how we rolling down.
So guys, thank you so much. DJ Chico, wape watu burudani kidogo. Nisikilize sana. Thank you.
Wanatamani waimbie kidogo.
Ndio hiyo.
Wanatamani waimbie kidogo.
Kidogo mwimbie mke wangu.
Wanatamani kidogo. Mke wa Mwijaku anasema anaipenda utu.
Hata utu mke wangu. Anapenda Siratu, njoo usikie utu wako. Njoo usikie utu, njoo, njoo, njoo.
DJ Chico, simamisha kidogo. Mimi nikifikiri unataka kuja kuniona Mwijaku bwana.
Hapana.